Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Nichukue time hii kukaribisha wewe mpenzi na mdau mkubwa wa sport leo, ambapo taarifa kubwa kwa siku ya leo ni taarifa ambayo inahusiana na kiungo wa klabu ya Young Africans Carlos Carlinhos, ambapo taarifa zinaeleza ya kwamba Mwangola wa Yanga majanga matupu, ambapo kiungo wa Yanga Carlos Fernandes Carlinhos ameweza kupata majanga akiwa na kikosi cha timu hiyo visiwani Zanzibar, ambapo ameweza kurejeshwa pale jijini Dar na kuweza kuikosa michuano ya Kombe la Mapinduzi inayoendelea kutimua vumbi kunako visiwa hivyo. Akizungumza na moja chombo cha habari hapa nchini, ofisa habari wa Yanga Hassan Bumbuli alisema kwamba kikosi kipo vizuri, wachezaji wote wapo fiti isipokuwa Carlinhos ambaye ameweza kurejeshwa pale jijini Dar es Salaam. Anatakiwa kuendelea na matibabu pamoja na programu alizokuwa amepangiwa kutokana na kutokuwa fiti. Kikosi cha Yanga kwa siku ya jana kiliweza kufanya mazoezi ya mwisho kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wa leo dhidi ya Namungo FC, ambayo Namungo hiyo inatokea pale maeneo ya Lindi, ambapo mchezo wa kwanza Yanga iliweza kulazimisha sare ya bila kufungana na klabu ya Jamhuri, ambapo nyota huyo raia wa Angola hakuwepo kwenye benchi, na taarifa zinaeleza kwamba nyota huyo ameweza kurudishwa Dar es Salaam kuweza kuendelea na matibabu pamoja na program nyingine. Basi tukiachana na taarifa hii ambayo inahusiana na Carlinhos, tuweze kusalia kunako kikosi hicho cha Young Africans tukitazama mashindano haya yanayoendelea pale Zanzibar, ambapo mchezo wa kwanza klabu ya Young Africans waliweza kulazimisha sare ya bila kufungana dhidi ya Jamhuri, na kwa siku ya leo watatupa karata yao ya pili dhidi ya Namungo FC, ambapo kocha wa klabu ya Young Africans Cedric Kaze amesema kuwa wapo tayari kwa ajili ya mchezo wa siku ya leo wa Kombe la Mapinduzi dhidi ya Namungo FC. Yanga ilifungua pazia Januari 6 kwa kucheza na klabu ya Jamhuri, ambapo dakika 90 zilikamilika kwa timu zote kuweza kutoshana nguvu. Mchezo huo ulichezwa majira ya saa 2:15 usiku, hivyo kwa siku ya leo itakuwa na kazi ya kusaka ushindi mbele ya klabu ya Namungo FC. Cedric Kaze kwa upande wake ameweza kufunguka na kusema kwamba mchezo wa kwanza tulikutana na timu nzuri ambayo ilikuwa inapambana ndani ya uwanja. Tutaingia kwenye mchezo wa pili kwa tahadhari tukisaka ushindi. Mchezo huo unatarajiwa kuchezwa tena uwanja wa Amani majira ya saa 2:15 usiku, ambapo bingwa mtetezi wa taji hilo ni klabu ya Mtibwa Sugar ambaye alitoa msimu 2020 kwa ushindi wa bao 1-0 dhidi ya klabu ya Simba Sport Club. Na ni sisi mashabiki kuona kwa siku ya leo klabu ya Young Africans wataweza kufanya nini katika mashindano hayo, ambapo leo wanaweza kuitupa karate yao ya pili dhidi ya Namungo FC.